Bwana, karibu sana. Hii ni Masheshi TV, the brand of East Africa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan bwana ametoa maagizo kwenda kwa viongozi wanaosimamia mamlaka na wizara mbalimbali kuwa hadi kufikia usiku wa leo Disemba 6 mji wa Katesh na mitaa yake iwe imesafishwa ili shughuli ziendelee kama kawaida, ambapo mchana huu wafanyabiashara wameanza kufungua maduka. Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa amesema hayo leo, ambapo amesema kazi ya kuondoa tope inaendelea na shughuli kubwa inayofanyika kwa sasa ni kufungua mitaa yote ya mji wa Katesh na kurejesha mji katika hali yake ya kawaida kwa kuwezesha shughuli za uzalishaji kuendelea. Bashungwa ameendelea kukagua kazi zilizofanyika akiwa ameambatana na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu Jenista Mhagama, waziri wa madini Anthony Mavunde, naibu waziri wa TAMISEMI Dr. Festo Dugange na viongozi wengine. Anasema maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha leo kufikia usiku mji wa Katesh na mitaa yake iwe imesafishwa ili shughuli za uzalishaji ziendelee. Kama mnavyoona wafanyabiashara wameanza kufungua maduka. Hiyo ni kauli ya waziri Bashungwa. Amesema TANROADS kwa kushirikiana na TARURA tayari wameweka mpango kazi wa pamoja ambao utahakikisha kazi hiyo inaendelea kufanyika usiku na mchana mpaka shughuli hiyo itakapokamilika, na wamevipongeza vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa wanayofanya, ambapo wamehakikisha wanapeleka vijana wa JKT wanaoshiriki katika zoezi la uokozi, ikiwa ni pamoja na kusaidia kazi za kurejesha hali nzuri katika mji wa Katesh. Hayo ni maagizo ya Mheshimiwa Rais kwenda kwa viongozi wengine ambao wako huko kwa ajili ya kusimamia zoezi hili zima la usafi pamoja na shughuli za uokozi kwenye mji wa Katesh ambao umekumbwa na dhahama ya mafuriko ambayo ni ya tope kuwahi kutokea nafikiri kwenye nchi hii, huenda ikawa ni mara ya kwanza mafuriko ya namna hii bwana. Hizo ndio taarifa na hizo ndio update. Asante kwa kuwa na sisi, endelea kutusupport, endelea kutufuatilia kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.